Mwandishi wa habari, swala hili limeleta hofu kubwa kubwa kubwa, hofu kubwa katika nchi yetu ambalo halijawahi kujitokeza kwa kiwango kikubwa namna hii, na swala hili linasogea kwenye uchaguzi wa mwaka huu na mwakani. Kwa hiyo sasa hofu ni kubwa na linaweza likaharibu hata ushiriki wa baadhi ya wananchi katika kushiriki uchaguzi unaokuja kwa vitendo vya kuteka, kutesa na kuuawa kwa baadhi ya Watanzania, na inavyoonekana hasa kwa wale wa vyama vya upinzani, zaidi wale wa chama cha Chadema ambao hivi juzi limezua tatizo kubwa sana, na hofu hii inaweza ikatuathiri kwa kiwango kikubwa sana katika shughuli zetu za uchaguzi wa mwaka huu. Inaonekana mwaka huu kama hofu hii haiondoki, itakuwa imejumuisha hofu ya uchaguzi uliopita na ikaunganishwa na hofu itakayokuwepo katika uchaguzi wa mwaka huu. Na katika madai ya kila Mtanzania aliyokuwa na akili timamu, Watanzania tulidai iundwe tume ya kijaji ili tujue chanzo, nani muhusika, nani mchochezi, nani wa tatizo hili ni nani, ni kama ni taasisi, ni taasisi ipi? Ndilo ambao hapa mwishoni imedaiwa lipatiwe ufumbuzi.